Mimi Mathias Robi, mbunge wa Kuria West, nimefanya kazi na huyu rais miaka sasa hii inaelekea 15. Na mimi nataka niunge yule mzee kwamba rais ni mtu wa kusema na kutenda, na akisema anafanya. Na nyi watu wa Migori, kama vile sisi wenyewe tumekuwa pamoja siku mingi, na kama vile tumesema ni kwamba Migori sisi tulibaki nyuma, sehemu nyingi waliendelea, na sasa tumekuja pamoja. Lazima tuunge huyu rais kazi pamoja ndio tuweze kufaulu. Mimi rais, nataka niseme jambo kuwa yule mtu ambaye ameenda Amerika pale, kama vile Junet amesema na anasumbua. Ukiangalia uchumi wa Kenya sasa hivi mambo iko sawa na nchi iko tulivu zaidi. Kama inawezekana tuagize yule mtu hata asikuja hapa Kenya kwa saa hii, akae huko kabisa, asisumbue wa Kenya hapa. Unaona hakuna maandamano hata ile ya pande ile. Na mimi nataka kuambia Wakenya kwamba sisi ni maendeleo wakati tunachaguliwa. Rais anajua kila area ya Kenya na anatembea. Na hiyo ukabila ndio hatutaki. Yule mtu mkabila sasa vile alienda pande ile mpaka leo amsikii, kila mtu ukitembea kila mahali amani iko. Kwa hivyo tunaomba kwamba ile sheria inaweza kuweka ile mtu hata akikuja afanywe kama yule mzee wa kutoka pale wakati alikuja hapa akaambiwa rudi huko Canada. Kwa hivyo rais, wewe ndio unatuongoza na sisi tunafuata nyuma. Na nataka niambie Wakenya na wale wachache ambaye wanapinga, wale wachache wenye watoshi hata kwa sahani, kwamba huyu rais alipambania hii kiti na wananchi wakamkubali. Sasa kama sasa hivi ameungana na baba ambao ndio walikuwa wanasumbua hapa hiyo ODM. Sasa 2027 sininywe kabisa. Sininywe kabisa. Sasa wale hawajui rais vizuri wajue kwamba hiyo two term ni rahisi kwake sana.